Wapo, mbunge yupo, mna watu wengi wa kusemea haya masuala ya malipo. Yaani usikubali kukwamishwa kisa malipo. Kwani hela hamna? Hela si ishatengwa?
Hela zipo.
Sasa Yani tunakubali kubaki nyuma.
Hela zipo.
Mheshimiwa diwani, wewe kazi yako ni nini? Si ndio hii?
Sahihi.
DC kazi yangu ni nini? Si ndio hii? Kufanya intervention. Sasa mnakaa mpaka mimi nimeuliza hapa juzi, kwa nini mradi unasema process? Sasa process hao si ndio sisi wote ni viongozi. Mbunge sasa hivi yuko Dodoma kule. Na yeye ndo uzuri TAMISEMI ni watu wake. Umeongea na mbunge kumweleza?
Mbunge sijaongea naye.
Sasa unaona mnafanyaje kazi? Msifanye kazi kwa, tunasema government works on papers, lakini mahusiano kuna makaratasi haya yako mengi. Ukimpigia mheshimiwa mbunge, bwana hapa tumekwama, tunaomba msaada wako, ongea na naibu katibu mkuu miundombinu, wapush jambo letu, mradi umekaa sana siku nyingi, wananchi hapo wanataka kuona maendeleo. Mnawachosha wananchi, mnajichosha wenyewe kwa sababu hata wewe mwenyewe unachoka. Wananchi mnataka hii barabara, hamuitaki?
Tunaitaka.
Sasa kwani
tuna kiu kweli kweli.
Na barabara hii mtakuwa, ndugu yangu, mtakuwa mtu anatoa anafikiri ametoa Marekani. Kumbe katua Kilungule, eh? Kilungule oye. Kilungule safi. Safi. Sasa tusikwamishe maendeleo kwa sisi wenyewe kufanya kazi kwa mazoea. Mimi mbona na mara nyingi nampigia na issue yangu, sawa itaenda kwa maanisha, lakini nitamwambia mkurugenzi, bwana kuna swala fulani tuna deal nalo vipi? Tunawasiliana. Wewe una hazina ya viongozi. Bado tunasema kwamba malipo kisingizio ni nini? Malipo kuchelewa. Lakini malipo yapo. Ni mfumo tu ule. Lakini kwenye mfumo si kuna watu. Barua unaisha kutuma barua, then that's it. Ufuatiliaji wa ile barua imefikia wapi? Inafanywa nini? Lakini mna viongozi wa kisiasa. Kazi yao ndio kupiga debe, au sio? Mheshimiwa diwani.
Kweli.
Kazi yetu sisi wanasiasa tuko huku ni kupiga debe, kufuatilia haya masuala ili masuala yaweze nini? Kwenda. Sasa akija tena hapa kiongozi kuta mradi umekaa, alafu changamoto ni malipo, ni aibu. Ni aibu kubwa sana. Ndio maana mimi hapa nikasema sitaki historia, historia inajulikana. Nyinyi hamjui historia ya mradi? Tunataka kujua mradi unaisha lini. Mumpumzishe mheshimiwa diwani na wananchi wake wastarehe. Tumechoka kila siku tunaongelea mradi ule ule. Tutafute changamoto zingine. Tumalize changamoto nyingi, tutafute changamoto zingine. Ujenzi wa shule, madarasa, tuachane na hii changamoto ya barabara.
Hospitali,
mahospitali.
Mheshimiwa DC, Hakuna kitu ambacho kinamchosha mheshimiwa diwani kama mkutano wa wananchi na mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Diwani hahusiki hapa.
Sisi tuko huko. Kiukweli hoja ya kwanza, agenda zote zinakufa, anabakiwa tu diwani, tuambie barabara. Miaka 7. Miaka 7 mradi gani? Hata mtoto alienda chuo kikuu anachukua degree ya engineer barabara, anasema bora niachane na haya masomo. Kwa sababu gani? Kama kilomita 6 inachukua miaka 7, je, nasomea nini sasa? Nakuja kuona faida ya uinjinia wangu baada ya miaka 7. Kweli kiukweli, Mheshimiwa DC, maadamu umefika na hili tumekusikia kabisa unaongea na hao waheshimiwa, mtueni mzigo diwani wetu.
Diwani oye. Wananchi oye. Na mimi nimekuja hapa kumsaidia mheshimiwa diwani. Lakini zaidi kufanya kile ambacho mheshimiwa rais ametuelekeza kukifanya. Miradi iishe kwa wakati. Tutumie mifumo ambayo ipo vizuri. Sasa unaniambia mpaka leo hii kuna changamoto ya malipo, lakini hata mbunge hajui. Na mbunge ni mwenyekiti wa hii kamati. TAMISEMI yuko chini yake. Yeye ndo anaisimamia. Sasa akatoa maelekezo. Anaweza kapush kwa njia yake. DC nipo, ofisi yangu pia ina uwezo kupush. Madiwani wapo. Hii mimi sipendi, yani tujiongeze, alafu mnakuwa yani wataalamu mna visababu vingi. Yani tuna sababu nyingi kwa nini jambo fulani halijafanyika kuliko kuwa na sababu nyingi kwa ajili ya kufanya jambo lifanyike. Tubadilike. Tuwe na moyo wa kufanya mambo ya nini yaende. Sio kila siku wananchi wanahangaika. Hapa tushatuhamisha wananchi. Sijui kuna mambo ya fidia, sijui kuna watu kule wanabidi wafanye nini. Tumehangaisha hangaisha sana hapa. Mradi mimi nimeukuta hapa. Bora hata sasa hivi nimeshukuru kidogo, nimepanda kimlima. Nikaona angalau leo kuna mabadiliko. Maana nikajua nitapita tena kule chini. Angalau nimepita juu juu, naweza kusema angalau kuna jambo. Umeelewa eh? Na huku mnahitaji hizi huku pembeni huku mnazoweka.
Hizo
Kingo. Mnazihitaji?
Pitching.
Pitching hizi stones hizi. Angalau yani kuna, lakini kusikia kwamba mkandarasi hayuko site kwa sababu hajalipwa ni aibu kubwa, na hela ipo.
Yaani ni aibu sana. Yaani Mheshimiwa Rais akisikia anaweza akashangaa, hivi nina viongozi huko au nina watu wanafanya nini? Na nyinyi mnajua, na mimi nikupongeze mkurugenzi. Tulihangaika sana pale kufanya makubaliano na watu wa Anglican. Ile ndio ilikuwa tuliona ni changamoto kubwa. Au sio? Yaani changamoto kubwa ilikuwa ni kunegotiate na viongozi wa kanisa la Anglican. Watu waachie lile eneo tuwape fidia. Lakini kutokana na maelekezo tuliopewa tukasimamia hilo, manispaa mkaidhinisha, wamelipwa fidia. Tukajua sasa tutarelax. Mradi utafanya nini? Utaenda. Lakini hamna kitu. Mkandarasi anasimama kwa sababu eti hajalipwa hela. Hela ipo ama haipo? Hela ipo. Shida mfumo wa kutoa hizo hela. Sasa mimi sijaridhika na kupata hiyo status kwa sababu nyinyi mkizembea sisi tunaonekana pia wazembe. Ingawa haya mambo moja kwa moja unakuta kwamba ni wao wenyewe ndio wanavurugana vurugana, lakini mzigo tunakuja kubebeshwa sisi. Sasa msituweke kwenye mazingira tukabeba mizigo yenu. Tutumieni, tusaidiane katika hii kazi ishe, lakini sio kwa staili hii. Mimi nikajua hapo mkandarasi ana changamoto. Sasa nimekuja kusikia kumbe mkandarasi ndio yeye hajalipwa. Sasa nikasema jamani, serikali sasa tunafanya nini kiongozi? Mjipange.
Kwanza tunashukuru DC kufika, tunashukuru mkurugenzi kufika na kamati ya ulinzi na usalama kufika. Kikubwa sisi kama wana Kilungule tuna furaha sana kupita hii barabara na kuipata, maana kupata swala lingine na kumalizika swala lingine. Tunapenda imalizike in time ili mradi wananchi washerekee ile keki ya taifa. Tunamshukuru Mama Samia na wengine wote kwa sababu mwisho siku wakipita wananchi wake huko itakuwa furaha kwetu sisi na kwa wengine. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa DC ili uwe nalo karibu karibu, ili mradi tusaidiane, ili mradi liishe. Lakini jamani, maombi yetu yale ya zahanati na shule ya sekondari huku hatuna sisi, ni hayo tuko tu.
Inabidi mkurugenzi atuambie hapo kwa sababu tuli
Labda wananchi wa Kilungule kwanza niwapongeze kwa uvumilivu wenu. Mara nyingi tumekuwa tukiwasiliana sana na Mheshimiwa Diwani na ajenda zenu zinafika. Mnapokaa kwenye vikao anafikisha kwenye vikao, lakini mimi na yeye tunaongea. Amelia sana kuhusu shule. Katika kata tano ambazo zinatakiwa zipewe shule, ni kata za sekondari, ni kata mbili ambazo tayari maeneo yake yameshaainishwa na Kilungule imo. Kwa hiyo ujenzi utaanza haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo niwahakikishie wana Kilungule tuko pamoja. Kama ambavyo tunashirikiana wakati wote, tuendelee kushirikiana. Mpe ushirikiano Mheshimiwa Diwani, lakini na viongozi wa ngazi za chini. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Mheshimiwa DC, nikuhakikishie kwamba maombi yao na vilio vyao sisi tunavipokea na wao ni sehemu yetu, tutakwenda kutekeleza.
Asante sana.
Asante. Wana Kilungule, ni pesa imetengwa kwenye bajeti ya mwaka wa fedha ujao. Na nikisema mwaka wa fedha ujao msije mkafikiria mwezi wa 12, hapana, ni mwezi wa 7.
kuanzia Julai.
Asanteni sana.